Kama maneno yangekuwa yanaweza kutoboa mwili wako, ona sasa ungekuwa na vidonda mwili mzima. Licha ya maneno, kuna watu ni majemedari. Ukisema ushindane, ona mikono yako utainua. Kupigwa vita ni kawaida, isikusumbue. Wewe ni mti wenye matunda, zoea mawe mama. Lia kidogo, nyamaza ili uchungu uishe. Ukiendelea utawapa vichwa hao maadui.
Turufosa, mbona unanitia moyo wakati moyo wangu umehuzunika hivi?
Mama, Si unaona mama, nilijua tu mama hauna furaha, nilijua tu hauna furaha.
Sasa nitakuacha na furaha wakati maadui wamejaa right center back. Nitakuacha na furaha kweli, Turufosa?
Sasa mama, wewe uko na Mungu mkubwa, you have a big God, si ndio mama? Sasa mbona tu binadamu tu mtu tu kama wewe akupatie tu stress mingi na wasiwasi kwa maisha yako mama, and you have big God.
Unajua nini, Turufosa? Huku nje wanadamu wamejawa na wivu, they are very jealous. Sasa ndio maana nakuambia mtu ako na wivu yeye ni kama tu mchawi, kwa sababu wote wanafanana. Mtu ako na wivu anaweza kukufanyia kitu mbaya ukufe, hata mchawi pia anaweza kukuroga ukufe. Kwa hivyo hawa watu wawili, mtu wa wivu na mchawi, wako tu WhatsApp group moja.
Na mama, mimi bado nitakwambia tu, mtu wa wivu na mchawi isikushinde kuendelea maisha yako mama. Sisi hapa hatuwezi shituka na mchawi ama mtu wa wivu. Huyo wachana na yeye akubebe mizigo yako mama. Mtu kama huyo hana kazi ya kufanya. Sasa wewe mwachie maisha yako, mwachie mizigo yako avunjike nayo. Wewe songa na maisha yako mbele mama.
Turufosa, hiyo akili usivuke nayo barabara. Kwani nani alikufunza vitu kama hizo zote, mama yangu? Yaani mpaka unanimotivate mama, mpaka yani nimesikia raha. Nilikuwa nimehuzunika lakini saa hii nasikia raha ndani ya roho.
Si ni teacher wetu wa Sunday school mama. Mama, sasa hiyo tu ndo kitu ilikuwa imekufanya umejikunja kama kuku imenyeshewa. Mama wewe shikanga rada mapema, watu kama hao achana nao mama. Wewe chapa maisha yako, furahia maisha.